Yes of course, Pacome aitwa Fasta Zanzibari, yumo pia Aucho. Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi mjanja sana, baada ya kugundua kuna uwezekano wa kupigwa Kariakoo Derby katika michuano ya Kombe la Mapinduzi 2024, ameamua kuwaita nyota wake wote wa kikosi cha kwanza aliokuwa amewapa mapumziko mafupi akiwemo Pacome Zouzoua. Mbali na Pacome Zouzoua, alikuwa ameitwa kikosi cha awali cha timu ya taifa ya Ivory Coast ambao ni wenyeji wa fainali za Kombe la Mataifa Afrika AFCON 2023 zinazoanza wiki ijayo. Pia kuna Khalid Aucho na Yao Kouassi Attohoula waliowataka haraka kambini kujiandaa na mechi zijazo na za mtoano za Mapinduzi. Yanga ni moja ya timu 8 zilizofuzu robo fainali na itacheza na APR ya Rwanda. Chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya Yanga kimeliambia Mwanaspoti kuwa wachezaji hao wametakiwa kurudi na kuungana na timu kabla ya kesho kutoka kwenye mapumziko waliopewa ikiwa ni maandalizi ya mechi za nusu fainali iwapo timu hiyo itatoboa kesho kwenye robo fainali, na nukuu kilichozungumziwa. Sasa akasema kile ambacho kimezungumziwa, nafikiri Jumapili kesho, ambao ni kesho, wachezaji wote ambao hawajaitwa timu zao za taifa watakuwa wameungana na wenzao tayari kuongeza nguvu kikosini kwa ajili ya michuano ya Mapinduzi ambayo imefikia patamu, kilichosema chanzo kilichoomba kuhifadhiwa jina. Kila mchezaji ana taarifa hii, hivyo kama kutakuwa na mabadiliko itafahamika baadaye, lakini kwa mujibu wa taarifa zilizopo ndani ya uongozi ni kwamba Pacome Zouzoua na wenzake wote wanatakiwa kuripoti kambini mapema. Yanga ni moja ya timu inayopewa nafasi kubwa ya kutwaa taji la michuano hiyo kwa msimu huu wa 18 unaoenda sambamba na maadhimisho ya miaka 60 ya Mapinduzi yaliyofanyika Januari 12, 1964. Kutokana na aina ya kikosi kilichopo, japo kwenye michuano hiyo imetumia zaidi wachezaji wa kikosi cha pili na wale wa vijana na wapya waliosajiliwa akiwemo Sherkane Ibrahimu Hamisi na Agustini Okra alicheza kwa mara ya kwanza juzi usiku na kuumia kiasi cha kulazwa hospitalini. Mara ya mwisho Yanga kubeba taji la michuano hiyo ambalo kwa sasa litashikiliwa na Mlandege wa Zanzibari ni mwaka 2021 ilipoifunga Simba kwa mikwaju ya penati likiwa la pili tangu Kombe la Mapinduzi lilipoasisiwa kwa mfumo wa sasa wa mwaka 2007. Timu hiyo ina nafasi ya kukutana na Simba kwa hatua ya fainali kama sio nusu fainali iwapo zote zitavuka na kukumbushia Kariakoo Derby iliyopigwa Novemba 5 mwaka jana na kuwashindilia watani zao hao mabao 5-1, nikimzungumzia 5 ya Yanga na 1 ya Simba. Pacome alifunga bao la 5 kwa mkwaju wa penati. Wengine waliofunga kwenye mchezo huo uliomfuta kazi kocha Robertinho Oliveira, Robertinho ni Maxi Nzengeli aliyefunga mawili, Kennedy Musonda alipiga bao la kwanza kabla ya Kibu Dennis kuisawazisha Simba kabla ya mapumziko. Acha comment yako chini, pengine mtazamo wako ni upi? Tutakuwa mjanja kila siku.